Za KTN leo. Mashirika ya kijamii ikiwemo Tume ya Haki za Binadamu nchini KHRC yamepinga hatua ya serikali ya kuanzisha utoaji wa vitambulisho vya kidijitali almaarufu Maisha Card. Mashirika hayo yanadai kwamba serikali imekwenda kinyume cha sheria ambayo ilizuia serikali iliyotangulia kutumia kadi za huduma namba kutokana na kutowahusisha Wakenya pamoja na kutowekwa kwa mikakati maalum ya kudhibiti usiri wa data zitakazokusanywa.
Should you have any questions, you're welcome questions. So for the people who are going to read, please just make sure your organization. And while you're reading, please look at the cameras.
Rais Ruto, unakwenda ku roll out Maisha namba roll out ambayo ni kitu kizuri sana. Sisi hatuko hapa kuja kupinga unachokifanya, lakini tunakuambia Rais, heshimu sheria. Uko na katiba iliyokuweka ofisini. Kwanza lazima tuwe na sheria ambayo ina guide utekelezaji wa hiyo Maisha namba rollout ama UPI. Bila hiyo sheria, Rais tafadhali, hiyo ni wakati mrefu. We are in 21st century. Kama nilivyosema hapa, huduma namba ni twin sisters na hii UPI. Hiki ni kitu kimoja, ngozi ndio tofauti. Tuko na kesi saa hizi still live on Court of Appeal. Serikali kwa nini haitaheshimu? Na tutaangalia loophole ziko wapi, mawakili wetu wataziseal zile loophole, tutarudisha tena mahakamani. Maanake it's just a matter of changing from huduma to UPI. Tutarudisha pale pale mahakamani, alafu tuone kitakachotokea.